Liz Truss ameshinda kinyang'anyiro cha kuwa kiongozi wa chama cha Conservative cha Uingereza akimshinda Rishi Sunak kumrithi Boris Johnson kama waziri mkuu wa Uingereza. Ikilinganishwa na wafuasi wa Margaret Thatcher, mfanyabiashara huyo huru kiuchumi amesonga mbele katika maisha yake ya kisiasa na sasa anaahidi kwamba kupunguza kwa kodi kutasaidia nchi kukabiliana na changamoto zake za kiuchumi. Akizindua kampeni yake kwa kiongozi wa chama, Liz Truss alikuwa na jumbe mbili muhimu kwamba angepunguza ushuru na kwamba hatakwepa nyadhifa za Conservative, akimaanisha tofauti na wapinzani wengine wa wastani.
I will campaign as a Conservative.
Nitafanya kampeni kama mhafidhina na nitatawala kama mhafidhina.
I will govern as a Conservative. I can lead, I can make tough decisions, and I can get things done.
Ninaweza kuongoza, naweza kufanya maamuzi magumu na ninaweza kufanya mambo. Niko tayari kwa waziri mkuu kuanzia siku ya kwanza.
I am ready to be Prime Minister from day one.
Alizaliwa na wazazi, anaelezewa kama mrengo wa kushoto. Familia ilikaa katika sehemu ya tabaka la kati la Leeds kaskazini mwa Uingereza. Licha ya kukosa masomo yake, baadaye aliingia chuo kikuu cha Oxford ambapo aliingia katika siasa za wanafunzi kama Liberal Democrat, akitaka sera kama vile kukomeshwa kwa kifalme. Rafiki yake wa chuo kikuu Mark Littlewood anasema kwamba licha ya kuwa na maoni yasiyo ya kihafidhina wakati huo, imani yake kuu bado haijabadilika.
She's always been outspoken. She's always
Siku zote amekuwa muwazi, amekuwa msumbufu kila wakati. Hujawahi kuwa na shaka katika chuo kikuu, hasa ambapo alisimama juu ya kila suala na maoni yake juu ya watu tofauti. Na hilo halijabadilika sana katika maisha yake yote ubunge. Bila shaka wakati huo alikuwa mwanachama wa Liberal Democrat, lakini sidhani kama hiyo imebadilika sana. Unahitaji kuelewa Elizabeth Truss kama aina ya soko huria.
Truss alikuwa mbunge mnamo mwaka 2010 chini ya David Cameron na akafanywa waziri miaka miwili baadaye. Katika kura ya maoni ya Brexit ya mwaka 2016 aliunga mkono msimamo wa serikali kwamba Uingereza inapaswa kusalia katika EU, lakini mara tu kura ya kuondoka ilipotangazwa akawa mwongofu mwenye shauku. Akiwa katibu wa biashara wakati huo akiwa waziri wa mambo ya nje chini ya Boris Johnson, aliweza kuthibitisha sifa zake mpya za kutilia shaka euro alipokuwa akiongoza mazungumzo na EU, akijiweka kama Iron Lady mpya.
I think she, for many
Nadhani yeye kwa wanachama wengi wa Conservative anawakumbusha kidogo kuhusu Bi Thatcher, na nadhani uwezo wake ni pamoja na kubadilika huku, lakini wengine wangeona hiyo kama nia ya kubadilika, kumaanisha ni vigumu kutabiri ni wapi hasa sera yake itaishia.
Akiwa waziri mkuu anakabiliwa na masuala kadhaa ya dharura, huku bili nyingi za nishati zikiongeza gharama ya maisha na sekta nyingi zikigombania malipo ya juu, huku mfumuko wa bei unapoongezeka. Kupunguzwa kwa ushuru ni suluhisho lake alilopendekeza ambalo anasema litakuza uchumi, lakini hajaelezea jinsi haya yatalipwa na msaada gani atatoa kwa wale ambao hawapati mapato ya kutosha kulipa ushuru. Chochote atakachokifanya atalazimika kuhama haraka ikiwa imesalia chini ya miaka miwili na nusu hadi uchaguzi mkuu ujao wa Uingereza. Asia Gamba, Mwanzo TV.